Taarifa ya kamati kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Ninaomba taarifa yote ya kamati iingie katika Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 118(9) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kuhusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa kamati kuchambua taarifa ya utekelezaji wa bajeti na makadirio ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni masharti ya kanuni ya kudumu ya Bunge ya toleo la Februari, kanuni ya 6(1)(c) ikisomwa pamoja na kanuni ya 7(1)(a) ya nyongeza ya 8 ya kanuni za Bunge inatambua jukumu la kamati hii kufanya uchambuzi huu. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kukidhi masharti ya kanuni ya 118(4), kamati ilipokea na kujadili taarifa za Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhusu utekelezaji wa majukumu ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2023/24. Katika hatua hiyo, kamati ilifanya uchambuzi wa kina na matokeo yake ni taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya kamati inahusu utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na maoni ya kamati ya fedha kuhusu makadirio ya mapato ya matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya makadirio ya mapato ya matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi inajumuisha mafungu mawili, yaani A fungu 99 sekta ya mifugo na B fungu 64 sekta ya uvuvi. Matokeo ya uchambuzi na tathmini. Ufafanuzi wa jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu hii inakusudia kujenga msingi wa ushauri wa kamati kuhusiana na hoja za Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Masuala yanayochambuliwa ni taarifa za utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23 na makadirio ya mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha 23/24. Utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuzingatia masharti ya kanuni ya 117(2), kamati ilichambua taarifa za utekelezaji wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi baada ya ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Uchambuzi wa makusanyo ya maduhuli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 22/23 Wizara ya Mifugo na Uvuvi ililenga kukusanya maduhuli ya jumla ya bilioni 80.1. Kati ya fedha hizo, sekta ya mifugo fungu 99 ililenga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 40.1. Hadi kufikia mwezi Februari, wizara ilikuwa imekusanya jumla ya bilioni 16.7 sawa na asilimia 41.6 ya lengo la makusanyo kwa mwaka wa fedha 22/23. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23, sekta ya uvuvi fungu 64 ililenga kukusanya shilingi bilioni 40 kutoka vyanzo mbalimbali kama ilivyobainishwa kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri. Hadi kufikia mwezi Februari 2023, wizara ilikuwa imekusanya jumla ya bilioni 13.3 sawa na asilimia 33.3 ya lengo la makusanyo. Aidha, mchanganuo wa maduhuli kwa kila fungu umeonyeshwa katika kielelezo namba 1 kilichoambatanishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati umebaini kuwa A, jumla ya makusanyo ya maduhuli imefikia asilimia 37.5 tu ya lengo hadi kufikia mwezi Februari 2023, ambayo ni ndani ya robo ya tatu ya utekelezaji wa majukumu ya wizara. B, mwenendo huu wa makusanyo ya maduhuli hauridhishi, kwani ni chini ya lengo la makusanyo kulingana na muda uliotumika ambao ni karibu asilimia 75 ya muda wa utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inasisitiza serikali kuona umuhimu wa kupanga malengo ya makusanyo yenye uhalisia. Aidha, serikali ihakikishe inasimamia ipasavyo ukusanyaji wa mapato na kuziba mianya ya upotevu wa mapato. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 2022/23 Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilitekeleza miradi ya maendeleo iliyotengewa jumla Ya shilingi bilioni 182.4 kwa mchanganuo ufuatao. Sekta ya mifugo fungu 99 ilitengewa bilioni 46.7 na sekta ya uvuvi fungu 64 ilitengewa jumla ya bilioni 135.7. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya 117(1) ya kanuni za kudumu za Bunge, tarehe 15 mpaka 16 Machi 2023 kamati ilifanya ziara katika mkoa wa Lindi na kukagua miradi ifuatayo: ujenzi wa bwawa la kuvuna maji kwa ajili ya mifugo kijiji cha Matekwe wilaya ya Nachingwea, na ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko wilaya ya Kilwa. Mradi wa ujenzi wa bwawa la Matekwe. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa bwawa la Matekwe wenye thamani ya shilingi milioni 405.8 unalenga kuhudumia wafugaji wa vijiji vinne vya Matekwe, Majengo, Kilimarondo na Matunu kwa lengo la kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa maji kwa ajili ya kunywesha mifugo, na bwawa hilo lilitarajia kuhudumia jumla ya mifugo 13,192 ambao ni ng'ombe 9992, mbuzi 2711 na kondoo 489. Aidha, mradi huu unalenga kutatua migogoro ya muda mrefu baina ya wafugaji na wakulima ambayo imekuwepo na hususani wakati wa kiangazi. Taarifa ya wizara ilionyesha kuwa mradi huu umekamilika kwa 100% na kwa sasa mradi huo upo katika kipindi cha uangalizi wa muda wa mwaka mmoja pamoja na ambacho kitakamilika ifikapo Novemba 2023. Wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa bandari ya uvuvi unalenga kuimarisha uwekezaji katika sekta ya uvuvi hususan uvuvi katika ukanda maalum wa uchumi wa Bahari Kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa mradi huu utagharimu jumla ya shilingi bilioni 282 na utatekeleza kwa kipindi cha miezi 24 kuanzia Septemba 2022. Aidha, hadi kamati inatembelea mradi huo ulikuwa umefikia 7% tu ya utekelezaji wake. Yatokanayo na ukaguzi wa miradi. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati imebaini kwamba A, kwenye ujenzi wa bwawa la Matekwe, moja, hakuna utaratibu rasmi uliowekwa wa namna bora ya ushirikishwaji wa jamii katika miradi iliyojengwa na wakandarasi na hivyo kupelekea changamoto katika utekelezaji wa baadhi ya miradi. Mbili, kukosekana kwa chombo maalum cha usimamizi wa utekelezaji wa miradi kunapelekea utekelezaji wa miradi hiyo kufanyika chini ya kiwango. Tatu, mpaka kipindi cha kamati inatembelea mradi huo, birika moja tu ndilo lilikuwa limejengwa badala ya mabirika mawili kama ilivyokuwa imepangwa kutekelezwa. Nne, kazi iliyofanyika haifanani na thamani ya fedha iliyotolewa kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hilo. Aidha, bwawa lililojengwa ni dogo ukilinganisha na mahitaji ya idadi ya mifugo iliyokusudiwa. Vile vile kingo za bwawa zinaonekana kutokuwa imara. Mheshimiwa Naibu Spika, ujenzi wa bandari ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati haijaridhishwa na kasi ya utekelezaji wa mradi huu, kwani hadi wakati kamati inatembelea mradi huu ulikuwa umefikia 7.5% tu ya utekelezaji wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ukaguzi huu wa mradi, kamati inashauri haya yafuatayo. Serikali isimamie kwa ukaribu utekelezaji wa mradi huu ili miradi inayotekelezwa iweze kukamilika kwa wakati. Serikali ifanye tathmini ya kuwalipa fidia wananchi wote ambao maeneo yao yamechukuliwa kwa ajili ya mradi huu wa bandari ili kuepuka migogoro isiyokuwa ya lazima. Tatu, serikali iweke mazingira mazuri ili kuwezesha wawekezaji kuja nchini kuwekeza kwa kujenga viwanda vya kuchakata samaki katika eneo la mradi. Nne, wakati wa ujenzi wa bandari hii, mkandarasi awatumie vijana wanaotoka katika eneo la mradi kwa ajili ya kazi ambazo hazihitaji utaalamu, yani vibarua. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kwamba mradi huu ulichelewa kuanza kwa sababu ya mlipuko wa Uviko 19, bado kamati inaona kuna haja ya kuongeza kasi katika utekelezaji na usimamizi na inaona kuwa tija, kwani mradi ukikamilika utaendeshwa kibiashara na utaleta manufaa ya kufungua uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Aidha, kamati inashauri miradi kutekelezwa kwa wakati, kwani ucheleweshaji wa miradi unasababisha kuongezeka kwa muda na gharama zaidi ikiwemo ulipaji wa riba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla kamati inapongeza jitihada za serikali za kuendelea kuwafikishia wananchi miradi mbalimbali ambayo ina lengo la kutatua changamoto zinazowakabili, upatikanaji wa fedha za matumizi na kawaida na za maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 22/23 sekta ya mifugo ilitengewa jumla ya bilioni 92.1 kwa ajili ya matumizi ya kawaida Na kutekeleza miradi ya maendeleo kama ilivyofafanuliwa kwenye kielezo namba 2. Aidha, jedwali hili pia linaonyesha hali ya upatikanaji wa fedha hadi kufikia Februari 2023 katika utekelezaji wa bajeti yake. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi yanaonyesha kuwa jumla ya kiasi cha fedha kilichopokelewa hadi kufikia Februari 2023 ni asilimia 49.4 ya bajeti iliyoidhinishwa. Mwenendo huu wa upatikanaji wa fedha hauonyeshi ni kwa namna gani utekelezaji wa majukumu ya sekta hii utafanikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na takwimu hizo, kamati inashauri fedha zilizoidhinishwa na Bunge zitolewe kwa wakati ili utekelezaji wa majukumu ya sekta hii ufanyike kwa ufanisi na kuleta tija iliyokusudiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya upatikanaji wa fedha kufikia Februari katika utekelezaji wa bajeti kwa sekta ya uvuvi inaonyeshwa katika kielezo namba 3. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa upatikanaji wa fedha hizo unaonyesha kwamba jumla ya kiasi cha fedha kilichopokelewa hadi kufikia mwezi Februari 2023 ni asilimia 11.2 ya bajeti iliyoidhinishwa. Hadi kufikia Februari 2023, fedha za matumizi ya kawaida zilizopokelewa ni asilimia 32 tu ya fedha zilizolengwa. Na aidha, fedha za miradi ya maendeleo kwenye sekta hii ya uvuvi zilizopokelewa ni asilimia 4.8 tu ya fedha zilizolengwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchambuzi huo, kamati ina maoni kwamba mwenendo wa upatikanaji wa fedha kwa ujumla sio wa kuridhisha na haioni ni kwa namna gani utekelezaji wa miradi ya maendeleo utafanikiwa. Serikali ione umuhimu wa kutoa fedha za maendeleo kama zilivyoidhinishwa na Bunge ili kutekeleza shughuli zilizopangwa. Uzingatiaji wa ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati wa kupitia na kuidhinisha makadirio ya mapato ya matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2022/23, kamati ilishauri kuhusu mambo mbalimbali. Naomba kulijulisha bunge lako tukufu kuwa taarifa ya mtoa hoja imeonyesha kwamba serikali imezingatia sehemu kubwa ya ushauri. Mfano, ushauri wa kamati uliozingatiwa ni kuhusu kuondoa tozo kwenye uzalishaji wa maziwa yanayozalishwa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya utekelezaji zilionyesha serikali imeondoa tozo 8 katika tasnia ya maziwa ambazo ni kuondoa VAT katika maziwa yaliyozalishwa nchini, kuondoa VAT katika mitungi ya kusafirishia maziwa, kusamehe ushuru wa forodha katika mitamba na matenki ya kusafirishia na kuhifadhia maziwa. Aidha, kamati ilishauri pia serikali kuhakikisha upatikanaji wa uhakika wa maji kwa ajili ya mifugo, ambapo taarifa ya utekelezaji inaonyesha kwamba serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na imekamilisha ujenzi wa visima viwili vya Matanzi, Mkuranga na Ruami Mwanga, mabwawa mawili ya Kimambi Liwale na Matekwe Nachingwea yamejengwa na bwawa moja la Muhanga Itigi limekarabatiwa. Aidha, ujenzi wa visima vitatu vya Kitaraka, Manyoni, Kapere Kasinde Momba, Kinamwiguru Maswa na mabwawa 11 unaendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuimarisha biashara ya samaki nje ya nchi, wizara kwa kushirikiana na taasisi zingine ikiwemo Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imefanya jitihada za kujenga miundombinu ya vyumba vya baridi katika baadhi ya viwanja vya ndege. Kwa sasa tayari uwanja wa ndege wa Mwanza umewekewa miundombinu cold storage facility na zoezi hili linaendelea kwenye viwanja vingine vya ndege kwa kadri ya mahitaji na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ushauri wa kamati kuzingatia kwa sehemu, kuna maeneo ambayo kamati haijaridhishwa na utekelezaji wake. Mfano, ujenzi wa bwawa la Matekwe, na kwa sababu limetolewa taarifa kwamba limekamilika, bado lina mapungufu ambayo yasiporekebishwa tija iliyokusudiwa itakosekana. Kamati inasisitiza serikali kuendelea kuzingatia ushauri uliotolewa katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa majukumu ya wizara. Makadirio ya maduhuli kwa matumizi ya mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Naibu Spika, mtoa hoja alieleza kuwa jumla ya shilingi bilioni 42 zinakadiriwa kukusanywa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2023/24. Kiasi hicho ni ongezeko la asilimia 5 ikilinganishwa na lengo la maduhuli ya mwaka 22/23. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo wa makadirio hayo umeonyeshwa katika kielelezo namba 4. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi unaonyesha kwamba makadirio ya makusanyo ya maduhuli ya sekta ya mifugo na uvuvi kwa mwaka wa fedha 22/23 yameongezeka kwa asilimia 5 ikilinganishwa na lengo la makusanyo ya mwaka wa fedha uliopita. Kwa mwaka wa fedha 23/24, makadirio ya makusanyo ya maduhuli kwa sekta ya uvuvi yapo sawasawa Na makadirio ya makusanyo ya mwaka uliopita. Kutokana na mwenendo wa ukusanyaji wa maduhuli wa mwaka wa fedha 22/23 ambao ulifikia asilimia 37 tu ndani ya robo ya tatu ya kipindi cha utekelezaji, haitakuwa rahisi kufikia lengo la ukusanyaji kwa mwaka 22/23/24 ikiwa mikakati ya ukusanyaji na vyanzo ni vile vile vilivyotumika kwa mwaka unaoisha. Matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka wa fedha 23/24 Wizara ya Mifugo na Uvuvi inakadiria kutumia bilioni 98.2 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Uchambuzi umeonyesha kuwa katika bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuna ongezeko la bajeti kwa asilimia 14.4 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Mheshimiwa Naibu Spika, ulinganifu wa makadirio hayo unaonyesha kwenye kielelezo namba 5. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu hizi zinadhihirisha kuwa uendeshaji wa shughuli za Wizara ya Mifugo na Uvuvi zimeongezewa msukumo katika bajeti hii ili kuimarisha sekta ya mifugo na uvuvi na kuleta tija iliyokusudiwa. Aidha, kamati inashauri serikali kuhakikisha kwamba fedha zote zilizoombwa zinatumika kulingana na malengo yaliyowekwa, lakini vile vile serikali ihakikishe inaipatia wizara hii fedha zilizotengwa kwa wakati ili iweze kutekeleza shughuli hizo ilizojipangia kwa mwaka wa fedha husika. Makadirio na matumizi kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 Wizara ya Mifugo na Uvuvi inaomba kuidhinishiwa jumla ya bilioni 194.3 kwa ajili ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo. Katika fedha hizo bilioni 165.3 ni fedha za ndani na bilioni 29.1 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti ya maendeleo katika mwaka wa fedha 23/24 imeongezeka kwa bilioni 11.9 sawa na asilimia 6.5 ukilinganisha na bajeti ya mwaka wa fedha unaoisha. Mheshimiwa Naibu Spika, makadirio na matumizi kwa ajili ya mradi ya maendeleo yamefafanuliwa katika kielelezo namba 6. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa jumla unaonyesha kwamba bajeti ya maendeleo ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeongezeka kwa asilimia 6.5. Ongezeko hili linaweza kumaanisha kuwa thamani au idadi ya miradi itakayotekelezwa imeongezeka ukilinganishwa na bajeti iliyoidhinishwa mwaka 2022/23. Bajeti ya maendeleo ya sekta ya uvuvi ya mifugo imeongezeka kwa bilioni 15.193 sawa na asilimia 32.3, na bajeti ya maendeleo ya mifugo sekta ya uvuvi imepungua kwa shilingi bilioni 3 milioni 266 902 sawa na asilimia 2.4. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya uchambuzi wa kina kuhusu utekelezaji wa bajeti pamoja na makadirio na mapato ya matumizi ya wizara hii, sasa naomba kuwasilisha maoni na ushauri wa kamati kama ifuatavyo. Ushauri wa jumla. Kwa kuwa sehemu kubwa ya ongezeko la bajeti limetokana na fedha za ndani na mikopo ya nje, kamati inashauri serikali kutekeleza haya yafuatayo. A. Serikali ijiwekee malengo ya ukusanyaji wa maduhuli ambayo yanaakisi uwezo wa ukusanyaji na hali halisi ya vyanzo vya mapato. B. Serikali ihakikishe kwamba inatoa kwa wakati fedha za maendeleo na matumizi mengineyo ili kuwezesha wizara hii, taasisi na idara zilizopo chini yake kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. C. Kwa kuwa lengo la serikali ni kuongeza tija katika uzalishaji, ni muhimu kwa watumishi wa serikali kuzingatia nidhamu kwenye matumizi ya fedha kwa kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kujielekeza kwenye mipango inayotekelezeka ili kuleta maendeleo kwa wafugaji na wavuvi. D. Serikali iweke utaratibu mzuri wa ufuatiliaji na usimamizi wa wakandarasi katika hatua za utekelezaji wa miradi. Aidha, serikali iongeze umakini katika usimamizi wa miradi kwa kushirikisha halmashauri ili kuhakikisha miradi hiyo inayotekelezwa kwa ubora uliokusudiwa na kukamilika ndani ya muda uliopangwa ili kuleta tija. E. Kamati inashauri serikali ianzishe mamlaka mpya za usimamizi wa miradi nchini chini ya wizara hii, ambapo kwa upande wa sekta ya mifugo pamoja na mambo mengine wahusike na kusimamia mabwawa, mifugo, majosho, minada, marambo, visima na kadhalika. Na upande wa sekta ya uvuvi ianzishwe mamlaka itakayoratibu shughuli zote za uvuvi baharini, kwenye maziwa na mabwawa. Utekelezaji wa mpango wa bajeti ya wizara uzingatie umuhimu wa kutatua changamoto zinazoikabili nchi yetu na dunia kwa ujumla, ikiwemo tatizo La uhaba wa chakula, matatizo ya mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa ajira kwa vijana. Serikali iendelee kuwekeza na kuimarisha taasisi za utafiti katika sekta za mifugo na uvuvi nchini ili kuongeza tija katika sekta hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sekta ya mifugo kamati inashauri haya yafuatayo. Serikali iongeze bajeti kwa ajili ya maeneo ya malisho na mbegu za malisho ili kusaidia upatikanaji wa uhakika wa chakula cha mifugo na hivyo kuongeza thamani ya mifugo yetu kwa ushindani katika soko. Kutokana na umuhimu wa vitalu katika kuzalisha mifugo bora, wizara ifanye jitihada za ziada kujiridhisha na kuhakikisha kwamba wananchi wanaogawiwa vitalu ni wafugaji, kwa kuwa lengo ilikuwa ni kuwasaidia kupata maeneo ya malisho. Serikali kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi iendelee na utaratibu wa kutenga maeneo kwa ajili ya wafugaji na watumiaji wengine ili kupunguza migogoro inayoweza kujitokeza baina yao. Serikali ifanye sensa ya mifugo ili kupata takwimu sahihi, kujua idadi ya mifugo, aina ya mifugo, historia ya mifugo hiyo ikiwemo magonjwa, ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya mifugo ikiwemo upatikanaji wa maeneo ya wafugaji pamoja na kupata soko la kimataifa. Katika kuanzisha na kuendesha vituo atamizi, serikali izingatie ufugaji bora wa kisasa ambao utahakikisha bidhaa zetu na mifugo zinakuwa na ubora wa hali ya juu na unaweza kushindana katika soko la ndani na soko la nje. Sekta ya uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sekta ya uvuvi kamati inashauri haya yafuatayo. A, serikali iweke mpango mkakati wa kuhamasisha sekta binafsi kushiriki kikamilifu kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao ya samaki ikiwa ni pamoja na kuboresha mazingira ya kufanya biashara. B, kutokana na kasi ya ukuaji wa kilimo cha mwani nchini na mwamko mdogo wa wananchi kuhusu zao hilo, kamati inashauri serikali kufanya haya yafuatayo. Moja, kuandaa mpango wa kutoa elimu kwa wakulima na wananchi kwa ujumla juu ya kilimo hicho kwa lengo la kuhamasisha wananchi wengi zaidi kujiunga na kilimo hiki. Mbili, kuhakikisha pembejeo na mbegu bora za kilimo cha mwani zinapatikana kwa wakati. Tatu, kuhakikisha soko la uhakika ndani na nje ya nchi linapatikana. C, serikali iandae mpango mkakati wa kuhakikisha upatikanaji wa boti pamoja na zana nyingine za uwezeshaji wa uvuvi bora ili kutumia fursa zilizopo katika vyanzo mbalimbali vya maji vilivyopo nchini kama vile maziwa, mito na mabwawa. Vyanzo hivi vikitumika vizuri vitaongeza kipato cha mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Aidha, serikali iweke mkakati wa kuwawezesha wavuvi kupata mikopo nafuu itakayowezesha wavuvi kununua zana bora za uvuvi. D, serikali iandae mpango mkakati wa kuongeza mazalia ya samaki na kuhakikisha kwamba viwanda vya kuchakata mazao ya samaki vinavyojengwa nchini vinapata malighafi ya kutosha. E, serikali iweke mkakati wa kudhibiti uharibifu wa mazingira unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi na kuuza na kuua mazalia ya samaki kutokana na ukataji wa mikoko, uharibifu wa matumbawe na uchimbaji mkubwa wa maji. F, ili kukabiliana na changamoto za uvuvi haramu, kamati inashauri haya yafuatayo. Kuwawajibisha wafanyabiashara wanaoingiza nyavu zinazotumika katika uvuvi haramu ili kuepusha uharibifu wa mazingira ya bahari na kuathiri viumbe. Mbili, iwekeze katika ujenzi wa viwanda vya kutengeneza nyavu nchini ili kupata nyavu zinazostahili kwenye uvuvi na kupunguza hasara zinazotokana na uvuvi haramu. Tatu, iongeze ulinzi kwenye suala la uvuvi. G, serikali ifanye mapitio ya sera, sheria na kanuni za sekta hii ambazo zimepitwa na wakati ili iweze kuendana na mahitaji ya sasa. Hitimisho, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukuaji wa sekta hizi una umuhimu mkubwa katika kuimarisha biashara za mazao haya ndani na nje ya nchi na kufanikisha utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 na malengo endelevu na ilani ya uchaguzi wa CCM wa mwaka 2020-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya mifugo inachangia 7% ya pato la taifa. Pato hilo linatokana na uzalishaji wa nyama ya ng'ombe, tasnia ya maziwa na uzalishaji wa mbuzi, kondoo na kuku. Vile vile sekta ya uvuvi inachangia takriban 1.8% ya pato la taifa. Zaidi ya Watanzania milioni 4.5 wameendelea kupata mahitaji yao ya kila siku kutokana na shughuli mbalimbali zikiwemo kuunda na kutengeneza boti, kushona nyavu, biashara ya samaki, Na mazao ya uvuvi pamoja na baba na malishe. Aidha, sekta ya uvuvi huchangia asilimia 30 ya protini inayotokana na mazao ya wanyama. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa msingi huo, endapo Wizara ya Mifugo na Uvuvi itapewa fedha kwa ajili ya kufanya uwekezaji kikamilifu na kutumia vizuri rasilimali nyingi zilizopo nchini, wizara hii ina uwezo wa kufanikisha mipango mbalimbali ya serikali na kutengeneza faida ikilinganishwa na gharama zitakazowekezwa. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutumia fursa hii kuwashukuru kwa dhati wajumbe wa kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo kwa ushirikiano na jinsi walivyojitoa kikamilifu katika kipindi chote cha uchambuzi wa bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kutokana na umuhimu wao, natamani kuwatambua wajumbe wote kwa majina na kuwataja majina yao hapa, lakini hata hivyo, kwa kuzingatia ufinyu wa muda, naomba majina yao yaingizwe kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi ya Bunge Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kumshukuru Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega Mbunge na naibu wake Mheshimiwa David Silinde Mbunge kwa ushirikiano mkubwa kwa kamati ambao umechangia kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake. Nawashukuru pia watendaji wote wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi wakiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Riziki Shemdoe kwa ushirikiano walioutoa kwa kamati. Shukrani za kamati ziwaendee pia watendaji wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mipango madhubuti ya kuhakikisha sekta ya mifugo na uvuvi zinakuwa endelevu na zenye tija, kuchangia uchumi wa viwanda, kuinua kipato cha wafugaji na wavuvi, pamoja na kuchangia kikamilifu katika malighafi ya viwanda na hivyo kuinua pato la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna pekee namshukuru Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi, Kaimu Mkurugenzi wa Idara ya Kamati za Bunge ndugu Michael Chikokoto, makatibu wa kamati ndugu Elieka Sanya, ndugu Tuwaib Jumbe na ndugu Asia Msangi, na msaidizi wa kamati ndugu Mwimbe Joni kwa kuratibu vyema shughuli za kamati hadi kukamilika kwa taarifa hii. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo sasa naliomba bunge lako tukufu likubali kuidhinisha makadirio na mapato na matumizi ya mifugo ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa mwaka wa fedha 2023/2024 kama yalivyowasilishwa na mtoa hoja muda mfupi uliopita. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha na naunga mkono hoja.
Asante. Asante kwa kusoma vizuri.